Mpendwa wa Mungu, nataka niwashukuru kwa muda huu ambaye tumekuwa nao na imani ya Bwana ikaweza kutushikilia. Bwana akatuongoza kufika hapa mahali ambapo tumefika. Umegharimu mkono wake, ni gharama kweli kufika hapa. Nimesema ya kwamba kuna watu ambao waliniingilia wakaniambia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, ametoka aje chini kufika hapa. Wameniambia kwamba je, kwani umekimbilia aje mambo haraka? Umeenda kwani umeenda wapi ukachukua nguvu na mamlaka? Nataka niwaambie wale ambao wananichunga maisha yangu ya kwamba nina imani ya kwamba ni Bwana ndiye hupeana yote, na kama aliniteua na mimi pia, wewe ukiwa na imani atakuteua. Wachana wivu kuangalia wakati ambapo ninainuliwa na Bwana. Ilikuwa ni wito wa Bwana na akaniita. Mbona sasa madharau? Mbona chuki? Mbona sasa imekuwa ni vitina na vikwazo? Lakini nawaambia kwamba imani yangu iko tu kwa Bwana. Nimekuja niwaambia kwamba roho yangu iko kwa Bwana. Hata wakinisema mangapi, bado Apostle William Kigame nitaabudu Mungu wa kweli, nitasimulia matendo yake. Kazi aliyoniita niifanye hapa duniani, nitaimaliza ndiposa niondoke. Hata mkinisema mangapi, ninasema lazima niyamaliza haya kazi. Sitajali mwanadamu ananisema mangapi, maana ninaye Mungu anayenijibu, Mungu anayejua maombi yangu, anayejua kula kwangu na kunywa kwangu. Ni Baba wa rehema anayenipenda mimi. Kwa heri na tuonane. Maana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, alitoa mwanao Yesu Kristo kwa mfano. Yesu akaja duniani akabeba dhambi zetu, akateswa, akapigwa mijeledi, akakufa kwa ajili yetu. Mpendwa wa Mungu, niko tayari kufanyiwa chochote, lolote iko mbele yangu, niko tayari. Niko tayari, nimejitoa nafsi yangu kukufa kwa ajili ya wanadamu, kukufa kwa ajili ya kusema mabaya, na imani ya Bwana itawaponya na kuwabariki nyote.